Nisalimie watu wananipenda sana, nikiondoka hivi italeta shida. We kama kikukata wengi pole ni mata, nawe kama ukiachwa mwenzangu sinune, ndo kwanza kesha wewe. We kama kikukataa, tafuta mwingine, penzi pole ni mata, unipata upite, we kama ukiachwa.
Yes, tarehe 1 mwezi wa pili 2024, siku ya kwanza kabisa ya mwezi Februari, mwezi wa Valentine tutapenda kuita hivyo ama Valentine month, mwezi wa wapendanao, ndio siku ambayo producer maarufu nchini Mr. T Touch aliamua kuchagua siku hiyo kuwa ni siku ya usiku wa Mr. T Touch, ambapo alikuwa anaadhimisha siku ya kuzaliwa kwake, kwa maana kwamba hiyo ndio siku ambayo Mr. T Touch ambayo amezaliwa, anasherehekea siku hiyo, na hapo alikuwa ameamua kutoa ama kudedicate siku hiyo kwa ajili ya mastaa tofauti, waandishi sambamba na wasanii tofauti ambao wapo kwenye karia ya mziki moja kwa moja. Mr. T Touch bwana aliamua kuweza kufanya usiku huu na kuburudika na marafiki zake, ndugu na jamaa pale maeneo ya Warehouse Masaki, sehemu ambapo ndio ukumbi wa burudani inafahamika hivyo, na miongoni mwa watu maarufu ama wasanii ama wafanyabiashara ambao waliweza kufika ama waliweza kuhudhuria kunako siku hiyo ya Mr. T Touch ni sambamba na GIGY Money, Gigi Mapesa kama anaweza kuonekana hapo kunako video hiyo akiwa na mpenzi wake mpya, bebi wake. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuja kunogesha siku hiyo. Hakuwa GIGY Money peke yake, walikuwa watu wengi sana. Miongoni mwa watu hao walikuwepo na Mr. Vunja Bei ama Fred Vunja Bei, tajiri wa matajiri. Inafahamika hivyo, ni mmiliki wa halali kabisa wa Too Much Money, maduka hayo ya nguo. Huyo ni Fred Vunja Bei na mwenyewe alikuwepo kunako siku huo wa Mr. T Touch. Miongoni mwa wasanii ambao waliweza kuperform siku hiyo ya Mr. T Touch ni sambamba na huyo mwenyewe GIGY Money, alikuwepo G Nako, G Warawara the Kankara naye alikuwepo, alikuwepo Darasa, alikuwepo Nay wa Mitego True Boy, alikuwepo Dayo na aliweza kuperform, lakini mwishoni kabisa aliweza kumalizia Jaiva, moja kati ya wasanii ambao wana sauti nzito, miongoni mwa wasanii ambao kwa hii siku za hivi karibuni design kama wanapendwa kwelikweli. Jaiva kuwa peke yake alikuwepo, wasanii ni wengi, listi la wasanii kama tukisema tulitaji hapa haliwezi kuisha. Ni miongoni mwa wasanii zaidi ya 10 ambao waliweza kuperform hapo. Dulla Makabila naye alikuwepo kwenye usiku huo wa T-Touch, alikuwepo Dulla Makabila. Wasanii, baadhi ya wasanii ambao walikuwa wamewekwa kwenye cover ama kwenye ile bana ambayo walitarajiwa wafike kwenye usiku huu wa T-Touch ambao hawakufika ni sambamba na Juma Nature. Tulimtarajia kwamba Juma Nature aweza kuwepo hapa, lakini hakuwepo. Vivyo hivyo tuliweza kumtarajia Nandi Billnass na Nandy, lakini hawakuweza kuwepo. Lakini kutokuwepo kwao hawakufanya jambo la T-Touch lisiende. Kubwa zaidi, watu wengi walifika kama kina GIGY Money, kina Fred Vunja Bei, kina Darasa ambao tayari nimeshakutajia hapo, kina Dayo, kina Makabila waliweza kunogesha siku hiyo na kuweza kuwa ni miongoni mwa siku ambayo watu wengi waliburudika kwa aina burudani ambayo iliweza kutolewa pale maeneo ya Warehouse Masaki, ukumbi pekee ambao Mr. T-Touch aliamua kuwa ndio sehemu ambapo sherehe ya kuzaliwa kwake zinaweza kufanyika. Nimekuwekea video hapo, huyu anaonekana ni tajiri huyu ambaye ndio Fred Vunja Bei, alikuwa amekaa chini mara baada ya nani huyu mwanadada GIGY Money akiwa na perform, akiwa anasikilizia burudani. Tajiri amepoa, anasikiliza kwa utulivu kabisa, anaangalia kile kitu ambacho kinafanyika jukwaani. Huyo ni Fred Vunja Bei, miongoni mwa watu mahususi kabisa nchini ambao waliweza kuhudhuria siku adhimu kabisa ya Mr. T-Touch. Lakini kwa taswira kubwa sana video aliweza kuikamata yeye mwenyewe GIGY Money, Gigi Mapesa, mmoja kati ya wadada ambao wana mvuto sana kwa wadada wengi. Wadada wengi sana huwa wanatamani kile kitu ambacho wanakifanya, aina ya muziki ambao wanaofanya wadada wengi wanatamani, na aina ya freestyle ambayo anaishi moja kwa moja wadada wengi wanatamani. Ukizungumza na wadada 10, ukijaribu kuuliza wadada wangapi wa Tanzania unawatamani jinsi ambavyo wanaishi, Kwenye 10 wakose watatu ama wanne kusema kwamba wanampenda GIGY Money. Na hapo ndipo sasa ilifika zamu yake ya yeye kwenda jukwaani kuonesha kile kitu ambacho amejaliwa, ile talent ambayo amejaliwa, ule uwezo ambao amejaliwa kuweza kuimba. Na hapo GIGY Money, huyu wa mwisho ni wa nyuma ni Johnny Joe. Johnny Joe mmoja kati ya wa matajiri na wenyewe mjini hapa, mmoja kati ya watu ambao wanamiliki maduka. Tumezoea kuona kwamba miongoni mwa biashara ambazo wanazifanya ni kuuza kwa rasta, huyo GIGY Money, na kwa pembeni kidogo alikuwa ni mpenzi wake, anakuwa anakuja kumsapoti kile kitu ambacho nikifanya pale jukwaani. GIGY Money amekuwa ni mmoja wa wasanii ambao wamechukua vibe kubwa sana, mmoja wa wasanii ambao wameteka hisia za washabiki wengi ambao wametokea hapa kwenye usiku huu wa T-Touch Show ya GIGY Money bwana. 80% ya watu waliweza kuruka. Watu wengi waliweza kuinuka na kufurahia kile kitu ambacho GIGY Money anakifanya pale stejini. Alichukua takriban kama dakika 10 hivi ambapo aliimba nyimbo zake tatu tu, lakini watu ambao walikuwa wanamshabikia walionyesha maumivu makubwa baada ya GIGY Money kuonyesha kutaka kushuka, huyo ni mpenzi wake, akiwa anamfariji na mhagi na mkumbatia kuonyesha kwamba yuko pamoja juu ya kile kitu ama juu ya performance ambayo GIGY Money anaionyesha. GIGY Money anaonekana na vibe kwelikweli. Miongoni mwa wasanii wa kike ambao walionekana usiku huu alikuwa GIGY Money, alikuwa ni Diana Nyange, alikuwa na Maua Sama ambaye yeye alipanda kwa ajili ya kuweza kumsapoti Darasa. Kuna nyimbo ambayo wameimba GIGY Money, Maua Sama na Darasa. Kwa hiyo Maua Sama yeye alipanda kwa ajili ya kuweza kumsapoti Darasa kama Darasa, lakini GIGY Money yeye alipanda kama solo artist, kwa maana kwamba alipanda yeye peke yake, hakuwa na msanii yoyote ambaye alimpa backup, yeye aliimba peke yake. Baadaye tuliweza kuona kwamba mara baada ya GIGY Money kushuka, tuliweza kuona Kontawa akiwa ameingia na True Boy Nay wa Mitego, mmoja kati ya wasanii ambao hawaonekani sana, lakini mara baada ya kuonekana kwenye masteji huwa anafanya mambo makubwa sana. Nay wa Mitego ni msanii ambaye kipenzi cha watu wengi. Mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, ninachokifanya ni kukuweza kukuwekea show moja badala ya nyingine ya wasanii wote ambao waliweza kufika hapa kwenye usiku huu wa Mr. T Touch. Ya kwanza nimekuwekea show hii ya GIGY Money, Gigi Mapesa, Mama Maira kama mwenyewe anavyopenda kujiita.
Hili unajua ni Mr. T Touch ametuambia tusipokuja tunaumia moyo. Kama kuna msanii ana hapo aje na pesa zake, tutakuja kuona hapo, hakuna hela.
Baadaye nakuwekea show ya wasanii wote na uone vile ambavyo wameweza kuperform, vile ambavyo wamejawa na vibe kwenye usiku huu wa Mr.
Yaani kazi ni kumshukuru mpaka baba anabaki na hela yako. So hilo ni misheni ya kapera na the gentleman.
T Touch. Kitu cha msingi na kitu cha pekee ambacho nikwambie, kama ndo mara yako ya kwanza kutembea kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa video zote ambazo tutakuwa tunazipost, lakini kubwa zaidi ili kuendelea kupata mfululizo wa matukio yote, video zote ambazo zimehappen, mambo yote ambayo yametokea hapa Warehouse Masaki kwenye usiku wa Mr.
Ete jamani, watu wameliwa wako hivyo ukiwa mziki ni nani Britney, na nini mambo ya kipuzi na
T Touch. Endelea kusubscribe, lakini usiache kuacha comment yako kwa chini hapo, tuambie vile ambavyo GIGY Money ameonekana analiteka jukwaa, vile ambavyo GIGY Money ameonekana vibe kubwa, vile ambavyo GIGY Money ameonekana kwenye usiku huu wa Mr.
Picha twende.
T Touch, kwako amekugusa kiasi gani? Tuambie kwenye comment, lakini usisahau ku like na kusubscribe. Hii ni Nyundo TV.